MAWAKILI wa Serikali wamekamilisha kuwasilisha majibu ya hoja zote ambazo zimetolewa na walalamikaji waliofungua kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na kuomba mahakama hiyo kutupilia mbali kesi hiyo na kuamuru walalamikaji kuilipa serikali gharama za uendeshaji wa kesi hiyo. Serikali kupitia mawakili wake Stanley Kalokula, Edson Mweyunge na Edwin Webiro imekamilisha kutoa majibu ya kisheria kuhusu hoja zote tisa zilizotolewa na walalamikaji waliofungua kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Katika majibu yao, mawakili hao wa serikali wameeleza mahakama kuwa serikali ya Tanzania kwa kusaini makubaliano ya ushirikiano wa uwekezaji na Falme za Dubai haijakiuka sheria yoyote wala kuvunja katiba ya nchi. Wakitoa majibu hayo kwa kuzingatia vifungu vya sheria, katiba na kurejea mikataba mbalimbali ambayo imekwisha kusainia baina ya nchi mbalimbali, mawakili hao wamesema Tanzania kama nchi huru inayo haki ya kuingia makubaliano hayo. Wakitoa majibu hayo kwa kuzingatia vifungu vya sheria, katiba na kurejea mikataba mbalimbali ambayo imekwisha kusainia baina ya nchi mbalimbali, mawakili hao wamesema Tanzania kama nchi huru inayo haki ya kuingia makubaliano hayo. Aidha, mawakili hao wamesema kuwa mkataba uliosainia baina ya Tanzania na Dubai haujavunja kifungu chochote cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kukamilisha majibu hayo ya kisheria, wakili mkuu wa serikali, wakili msomi Mark Mullambo, akaiomba mahakama mambo tisa kuhusiana na kesi hiyo. Wakili msomi Mark Mullambo akaiomba mahakama itamke kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia mkataba huo ilitekeleza wajibu wake wa kisheria na hakuna mahali popote ilipokosea. Aidha, wakili Mark Mullambo akaiomba mahakama itamke kuwa mkataba huo wa makubaliano baina ya Tanzania na Dubai ni mkataba wa kimataifa na kwamba Tanzania ina haki ya kuingia mkataba huo na wala haifungwi. Wakili msomi Mark Mullambo akahitimisha majibu ya upande wa serikali na kuiomba mahakama itupilie mbali kesi hiyo na kuwaamuru walalamikaji kulipa serikali gharama za kesi hiyo. Na pia jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo limetoa nafasi kwa upande wa walalamikaji kupitia kwa mawakili wao kufanya majumuisho ya hoja zao, ambapo wakili msomi mwandamizi Mpale Mpoki ameiomba mahakama kutupilia mbali ombi la upande wa serikali la kutaka walalamikaji walipe gharama za kesi hiyo. Wakili msomi mwandamizi Mpale Mpoki amesema kitendo kilichofanywa na walalamikaji kwenda mahakamani kinafaa kuigwa na kuhamasisha jamii nzima kwa kuitumia mahakama ili kupata ufumbuzi wa mambo yenye utata badala ya kutumia njia nyingine ambazo si sahihi kwa mujibu wa katiba. Hiyo imeahirishwa mpaka kesho Julai 28, 2023, ambapo mawakili wa walalamikaji wataendelea kutoa majumuisho yao, na baada ya kumaliza majumuisho hayo kazi ya kusikiliza pande zote mbili za kesi hiyo itakuwa imemalizika. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya, ni mimi Margaret Mpe.